Je, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanajiuliza ni masuala gani ambayo yanaendelea kumkabili Diddy na ni kesi gani ambazo imemweka gerezani mpaka sasa hivi, siku zinavyozidi kusogea ili kusubiria siku yake ya kesi kusikilizwa? Kama na wewe pia ni mmoja wa watu ambao walikuwa hawajui ni mambo gani ambao wanazidi kumkabili Diddy, kabla ya yote basi unaweza kufahamu kwamba masuala ambayo yanamkatili Diddy ni kesi ya ukatili wa nyumbani, unyanyasaji wa kijinsia, pia na tuhuma za uvunjaji wa mikataba na madai yanayoonyesha kuwa pamoja na kuwa na mafanikio makubwa kama mfanyabiashara, rapa na mzalishaji wa muziki, P Diddy anakabiliana na changamoto kubwa za kisheria. Waathirika wengi wa matukio yake ya unyanyasaji wa kijinsia walizidi kumfungulia mashtaka, jambo ambalo linazidi kufanya kesi yake kuwa ngumu na kuonekana kwamba kujinasua kwenye huo mtego inakuwa ni jambo gumu kwake. Sasa hivi karibuni picha ambazo ni za white party, party ambayo Diddy alikuwa akiandaa kila mwaka, zimevuja na kuonyesha baadhi ya vitendo ambavyo vilikuwa vinafanyika kwenye party zake kuwa si ya kimaadili kabisa, jambo ambalo linaendelea kuweka pia ugumu kwenye kesi yake na kumfanya kuwa na wakati mgumu sana kwenye kujitetea, na kwa upande wa mwanasheria wake kuwa na ugumu kutetea mteja wake, kwa sababu kesi hii inazidi kuwa ngumu kadri siku zinavyozidi kwenda. Mpaka sasa hivi P Diddy anakabiliwa na mashtaka zaidi ya 11 ambayo yanamwandama na ambayo inatakiwa yote hayo yashinde ili awe huru kabisa. Unaona hapo kuna kutoboa kiupande wa Diddy, lakini pia anahusishwa na mambo mbalimbali kama kuwarubuni watu kwa kutumia utajiri wake na mali zake, kwa kuonyesha kwamba akifanya nao jambo fulani watafanikiwa na watafika mbali zaidi kwenye muziki au kibiashara. Wasanii mbalimbali pia wamekuja kufunguka na kuweka wazi baadhi ya masuala ambayo Diddy alikuwa akiwafanyia, jambo ambalo pia linazidi kuleta ugumu katika kesi yake na kitu ambacho kinaendelea kufanya maisha yake kuwa kwenye hali ya hatari zaidi. Lakini pamoja na hayo yote, pia kuna uhatari zaidi wa Diddy kuzidi kukaa gerezani, kwa sababu inasadikika kwamba kuna watu ambao wanaweza kumlia target ya kuuawa kwake ili kupata umaarufu katika gereza ambalo Diddy yumo mpaka leo hii. Unaona ni kwa namna gani kwamba maisha ya watu maarufu bila kuwa makini, kutumia busara, hekima na utulivu wa akili, baadaye utajiri wako unaweza ukageuka kuwa gereza lako au ikawa tanuru lako la moto. Hili ndilo jambo ambalo limemtokea Diddy mpaka leo hii, kwa sababu anakabiliwa na mashtaka mengi zaidi, jambo ambalo linaonyesha kwamba kunaweza kukawa kuna ukweli wa asilimia 50/50 wa matukio hayo ambayo Diddy anadaiwa kuwa alikuwa anayafanya. Kuachana na masuala ya mafuta kukuta kwenye chumba chake, lakini na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kumkabili Diddy, kuna viashiria vingi vya unyanyasaji wa kijinsia ambavyo vinaendelea kuonekana na watu wanazidi kutoa baadhi ya siri za Diddy na kesi ambazo zinazidi kumwandama kadri siku zinavyozidi kwenda. Masifa Entertainment na Abdul the Monster nilikuwa nakuja kukusogezea mambo mbalimbali ambayo yanazidi kumkabili Diddy. Hebu tuangazie basi ni changamoto zipi ambazo zinaweza zikasababisha kesi ya Diddy kuwa na ugumu zaidi. Ugumu wa kujinasua kwenye kesi hizi kumekuwa na jambo gumu kwa P Diddy katika ulimwengu wa burudani, kwa sababu waathirika wanapata ujasiri wa kutoa sauti na wanasheria wenye uwezo wanapata nafasi ya kujitetea. Hili ni moja kati ya jambo ambalo linafanya kesi ya Diddy kuwa gumu zaidi. Lakini pia wasanii na watu wenye nguvu za kibiashara kama P Diddy wamekuwa wakitazamwa zaidi kwa makini kwenye kesi kama hizi za unyanyasaji. Mchanganuo wa hali ya P Diddy unaonyesha kuwa mbali na shinikizo la kisheria, kumekuwa na athari pia kwenye taswira yake ya umma. Umma unavyomwangalia Diddy kwa sasa hivi, watu wanavyomtazama Diddy kwa sasa hivi, mambo yanayoongeleka na baadhi ya watu yanamfanya Diddy hali yake kuwa ngumu zaidi, kwa sababu watu wengi wanaangalia nini ambacho sheria itafanya kiupande wa Diddy kutokana na makosa ambayo yanamkabili mpaka leo hii, jambo ambalo linazidi kufanya kesi yake kuwa ngumu kadri siku zinavyozidi kwenda. Je, ulikuwa na lipi la kuongea kuhusiana na kesi ya Diddy? Unaweza kaachia hapo maoni yako na sisi tutaruka nayo. Hii ni Masifa Entertainment. Mimi ni Abdul the Monster. Usisahau kusubscribe, like, comment pia kushare na wana. Bye bye, tukutane kwa mara nyingine. Ciao.